Naam, barabara kabisa mpenzi mteule, hujambo? Na kwa moyo mkunjufu na ukaribisha katika awamu ya leo makala ya Zilizala Viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama tulivyo sisi papa hapa studio. Nilikuwa natabasamu manake mwelekezi wangu Dennis Otachi ni shabiki shakiki wa Chelsea. Sasa anongonezea, ona hivi vidude, anongonezea ananiambia kwamba nasikia fununu. Ni fununu nazisikia, na hizo fununu bwana zisikuwa za ukweli kwamba Maguire huenda akajiunga na Chelsea. Yeye anataka Maguire asalie pale Manchester United na timu hii ya kina Onana, Andre Onana. Manake amefanya masihara kweli huyu Harry Maguire. Lakini sasa baada ya kupokonywa ukanda ule wa unahodha na pia kuelezwa na kocha Erik ten Hag kwamba mimi bwana, wewe hupo katika mipango yangu ya baadaye, kwa hivyo wewe anza kutafuta eneo lingine, klabu nyingine. Jamani, kana kwamba hataki kutoka, hataki kung'atuka, hataki kung'atuka, salia pale katika Old Trafford pale, hata kama atasalia pale kuuza mahindi, asema mimi sitoki, sing'atuki, sibanduki. Jamani, Twitter tu, mitandao ya kijamii. I'm disappointed that sasa Andre Onana yupo safarini, ashabiri ndege kuelekea Manchester, jiji la Manchester kwa vipimo vya kiafya. Huyo ni kipa mpya ambaye anatarajiwa kutoa glavu zile za David De Gea ambaye alitoka katika klabu ya Manchester. Kwa hivyo mchezaji huyu wa Cameroon Andre Onana sasa anapaa angani kuelekea jiji la Manchester. Haya, habari zingine hizi. Alex Telles. Alex Telles anaviziwa na klabu ya Al Nassr kule Saudi Arabia. Hii klabu ya Al Nassr ina jamaa mwingine ambaye alikuwa pia Manchester United, Cristiano Ronaldo. Ana mwaka mmoja katika kandarasi yake, lakini timu hii ya Al Nassr inataka kumsajili. Unajua tena Saudi Arabia bwana, wale hawana shida na ngwanja bwana, waona? Hawa hawana shida kabisa. Kwa hivyo huenda wakamsajili huyu Alex Telles ambaye msimu jana alikuwa kwenye mkopo katika timu ile ya Sevilla. Naam, hujambo mpenzi, tuna mengi tu ambayo tutakujuza manake bondia mbwatukaji kutoka Tanzania, Bongo Flava yule Karim Mandonga Mtukazi anatarajiwa kutua hapa nchini midaa ya saa 2 usiku. Kwa hivyo Karim Mtukazi Mandonga anatarajiwa hapa nchini usiku, huku akijiandaa kwa pigano lake la kulipiza kisasi, maanake la marudiano na Mkenya Daniel Wanyonyi. Alimbwaga, alimduaza, alimshinda maarifa katika pigano la awali, lakini Daniel Wanyonyi anasema wakati huu pale alikuwa tu ni ilikuwa tu ni unajua tena, lakini sasa watatoana kijasho. Mcheza kwa utuzwa na utunzwa, ndio kauli nzito hiyo ya bondia Mkenya huyu Daniel Wanyonyi, akisema kwamba mchuano ule wa mkondo wa kwanza ilikuwa tu ni kumkaribisha ajue jiji, alijue jiji. Unajua tena watu wa Bongo wakija eneo kama hili bwana, jiji la Nairobi tena ni kama London, au sio? Haya, tuna hayo na pia kuna mashindano ya tennis ambayo yanaendelea. Timu ya Kenya inaondoka hapa nchini siku ya Ijumaa. Kwa hivyo tuna taarifa ambayo mwanahabari mwenzetu Davis Mbere ameandaa, ametangamana na timu hii kikosi, kambini, wanajiandaa je, wanalenga kufika wapi katika mashindano yajayo. Kwa hivyo ndio baadhi tu ya taarifa ambazo tulizo nazo katika makala ya leo Jumanne tarehe 18 mwezi wa Julai mwaka 2023. Hujambo mpenzi mteule, nahodha si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Naam, tupate kimbwanga cha siku.